Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Ni muhimu kuwa na wazo moja kuu. Maono kama ni kusaidia watoto basi ijulikane ni watoto. Usikae leo wazo hili mara leo umekimbilia huko. Jambo la tatu, lugha rahisi. Zana ya tatu yo. Nataka nimalizie kwenye hili somo leo hapa. Lugha rahisi. Zana ya tatu ya kufanya maono watu wayapokee ni lugha. Aina gani ya lugha utumie? Ni kweli Mungu anaweza akawa amekupa maono mazuri kabisa, lakini usipojua aina ya lugha ya kuitumia, lugha mwafaka, basi inaweza ikasababisha maono hayo yasikue. Kwa hiyo umepata maono. Jambo la pili tunasema rahisisha ujumbe. Namba 2, rahisisha ujumbe. Sio tu nini unachokisema, bali pia namna gani unakisema hicho kitu. Mtindo unaotumia katika kusema hicho kitu, katika kushirikisha hayo maono yako. Maono yako yatawahusu watu wa aina tofauti tofauti na wewe. Kuna wengine wanaweza kukuelewa kwa haraka, kuna wengine wanaweza kukuelewa taratibu polepole, kuna wengine hawatakuelewa kabisa mwanzo wa maono mpaka mwisho wa maono, hawatakuelewa kabisa. Kwa hiyo rahisisha ujumbe wako katika kushirikisha maono yako, ili ujumbe huo uweze kumfikia kila mtu katika malengo yako. Mathayo sura ya 13 mstari wa 34, maandiko yanasema hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mifano hakuwaambia neno. Yesu alikuwa anatumia mifano sana. Kwa nini Yesu alikuwa anatumia mifano? Kwa mfano, kwa mtini jifunzeni, sijui nini nini, mifano mingi, parables. Yesu alitumia mifano hiyo kwa sababu alikuwa anataka kurahisisha ujumbe wake ili maono yake yaweze kueleweka vizuri na wale anaowaachia, ili kwamba hata akiondoka maono yasiishie pale. Kama Yesu asingerahisisha ujumbe na kuishirikisha yale maono yake vizuri, yakawaingia wale mitume 12 aliyokuwa nao, alafu akaondoka, ilibidi Mungu amtume tena. Ingebidi Mungu amwambie, bwana, ndio ushakufa msalabani, ndio ukaokoa wale jamaa kule, lakini hujawaachia vizuri. Rudi. Rudi kawafundishe tena. Ibidi arudi tena. Lakini Yesu alisema, maono haya nitayafanyia kazi, nitayatransfer. By the time naondoka, wameelewa somo clearly. Ndio maana Yesu alipofufuka, hakufufuka tu na kuondoka. Watu wengi sana wanadhani Yesu alipofufuka, kafufuka tu akapaa. Alikaa siku ngapi? 40. Yaani baada ya kufufuka toka kaburini, sio kwamba alienda mbinguni. Aliendelea kula ugali kwa siku 40 zingine, kuhakikisha kwamba kabla sijapaa, kazi ile iliyoniweka hapa miaka mitatu na nusu, hizi siku 40 zilikuwa ni za kuhakikisha yote ambayo yanapaswa kufanywa na hawa mitume wanayafanya kikamilifu. Ndio maana alipofufuka, tulisoma kwenye mafundisho siku ile, alirudi baharini, alienda baharini. Kwa sababu mitume aliyokuwa amewaachia kazi, alipokufa Petro akachukua mitume wengine 7 akawarudisha kwenye nyavu. Injili tena basi, wewe bwana kashakufa, muda wake umeisha, turudi kwenye business yetu. Wakarudi kuendelea na uvuvi. Kwa hiyo Yesu asingeweza kuondoka akaenda mbinguni, amewaacha mitume wako baharini wanavua. Hamna mtu kwenye injili, wote wamerudi kwenye samaki. Ndio maana Yesu akarudi akamwambia, wewe Petro, njoo, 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 njoo. Unanipenda mimi? Unanipenda kuliko hawa? Sema ndio, najua nakupenda. Akamwambia, unanipenda? Mara tatu. Mpaka maandiko yanasema Petro akajisikia vibaya. Yesu alikuwa anataka kile kidonda kichokonolewe kwanza, asikie vibaya, ili kila atakapokumbuka kurudi aguswe na kile kidonda asirudi. Sisi kwenye psychology tunasema mtu aliyepata ajali, kwa mfano Ulikuwa unaendesha gari alafu ukaja ukapata ajali ya uso kwa uso na gari nyingine, utaweza kuendesha gari tena? Na hata kama utakuja kuendesha gari, utabaki na ile trauma. Mara kwa mara utakuwa unasikia kile kishindo cha siku ile ya ajali, utakuwa unasikia kiko ndani hakijatoka. Uko peke yako barabarani, hakuna gari unaopishana nayo, lakini kuna wakati unasikia mpaka mwili unasisimka kwa sababu kile kishindo kitakuwa kinarudi, unahisi kama ajali inatokea tena. Kwa hiyo Yesu alitaka achokonoe kwa Petro ndani kule, ili hata akiondoka Petro akikumbuka tu samaki akumbuke ile experience ya mwisho na Yesu, aseme kule sirudi tena. Rahisisha ujumbe, watu waweze kushika vision yako, waweze kusukuma maono hayo mpaka kule ambako Mungu amekusudia. Amen. Kwa hiyo nimezungumzia jambo la tatu, kitu kigumu unakifanya kuwa rahisi. Mwenye maono ya kimungu huchukua kitu kigumu na kukifanya kuwa rahisi. Yesu kila mahali alipotaka kufikisha maono yake kwa wanadamu alitumia mifano mingi ili lugha yake na ujumbe wake uweze kueleweka na kuwafikia walengwa vizuri. Mathayo sura ya 23 mstari wa 24. Mathayo 23:24 maandiko yanasema viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Unawezaje kutema mbu kambu alafu kameza ngamia? Vipofu wanachukua kitu rahisi wanakifanya kuwa kigumu. Na Yesu anataka uchukue kitu kigumu ukifanye kuwa rahisi. Kwa hiyo nimesema kwenye namba 5 pale, achana na misamiati migumu katika kushare maono yako. Achana na misamiati migumu. Achana na lugha za kigeni. Maono yako yataeleweka kwa lugha yako hiyo hiyo. Kama hujui Kiingereza using'ang'anize Kiingereza cha uongo na kweli, ili tu uonekane kwamba na wewe mabombastiki unayajua. Kama hujui Kiingereza ongea tu Kiswahili hivyo hivyo. Hata kama Kiswahili chako kimechanganyika na kikabila kikabila, unaonekana kama mshamba mshamba, ikishaingia maono hicho hicho Kiswahili vile kilivyo, ukishare tu watu wanayapokea. Hawatajali unajua Kiingereza au hujui Kiingereza, wataangalia vision ulionayo. Kwa hiyo achana na lugha za kigeni ambazo hazina umuhimu. Unaokwenda kuwahudumia hawajui kabisa lugha fulani, we unaanza kwenda kufundisha, jamani leo nataka niongee Kifaransa. Leo nahubiri Kifaransa. Wafaransa wangapi wamo humu ndani? Hamna. Leo nahubiri Kiingereza mwanzo mwisho. Na mtafsiri. Unayemtafsiria ni nani? Unayemtafsiria ni nani? Acheni mbwembwe. Acheni mbwembwe wahubiri. Ngoja ongea na wahubiri wenzangu. Wahubiri wenzangu huko. Acheni mbwembwe. You are wasting time. Neno ambalo ungelihubiri kwa saa nzima unalihubiri kwa nusu saa. Unawapunja washirika. Kwa sababu wewe unahubiri Kiingereza, huyu anatafsiri Kiswahili. Lazima mtashare time. Ujumbe hautakuwa wa saa moja tena. Kama ukitaka saa moja, basi mjue utakuwa masaa mawili, na hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kusikiliza ujumbe kwa masaa mawili. Wanasaikolojia wanasema the mind can take what the seat can achieve. Makalio yana uwezo wa kubeba kile tu ambacho akili inaweza kubeba. No, akili ndio inaweza kubeba kile ambacho makalio yanaweza kubeba. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kama kanisani ukiona watu wamekaa hivi, afu baadaye anageukia hivi, afu baada ya muda unaona tena amerudi hivi, mhubiri yuko huku yeye anakaa hivi, ujue kilichochoka hapa sio makalio, kumechoka huku juu, sio kwenye makalio. Ndio maana wanasema the mind can take what the seat can.
Kile ambacho makalio yanaweza yakakimudu, basi ndicho akili inaweza kumudu. Kwa hiyo ukiona watu wanabadilisha mkao, au ukiona watu wanaanza kujinyosha, mara amejinyosha, mara anakaa hivi, mara anarudi kabisa anakaa hivi. Ibadani kabisa unaona mtu amekaa hivi. Huyu marehemu nani? Ujue kulikochoka sio huku. Huku kwenyewe hakuchokagi. Kulikochoka ni huku juu huku. Sasa ukihubiri masaa mawili, nani atasikiliza huo ujumbe? Watafiti wanasema akili ya mwanadamu, ya mtu mzima sasa. Akili ya mtu mzima inao uwezo wa kuconcentrate kwa saa moja tu. Yaani akadaka kila kitu saa moja. Kwa hiyo baada ya saa moja, either watu wasimame tuimbe. Ukiona Jumatatu tunafundisha alafu nasema praise team panda juu hapo. Sio tu kwa ajili ya kumsifu Mungu. Sio tu sababu kwamba tunataka tumsifu Mungu sasa. Mimi nakuwa naelewa kwamba haya ukiyaona yamechoka ujue ni huku. Na ili muweze kupokea hatua inayofuata inabidi mbadilishe. Tusimame, tuimbe, tucheze, tuabudu, nini. Ukikaa unakaa fresh, unaanza upya. Ile time inaanza kucount upya. 0 1. Itaenda tena kwa saa nzima. Na ndio maana kule kwenye vyuo, ukiacha vyuo vyetu, mimi nimesoma vyuo vya kule nje. Lecture ni ya saa moja tu. Baada ya saa moja kuna kableki au kuna kitu fulani. Yaani hamwezi mkapigishwa darasa kuanzia asubuhi mpaka saa 7. Mko darasani hakuna kutoka. Ndio maana zinawekwa break katikati. Kwa sababu kila baada ya saa moja akili inakuwa haipokei tena, inafunga mlango. Kwa hiyo kama watu wote wanajua Kiswahili, wahubirie tu Kiswahili. Kuna mtu alikuja kunishauri kwamba kwa nini mchungaji ibada ya kwanza isiwe ya Kiingereza? Tufanye ibada ya kwanza Kiingereza, ya pili Kiswahili. Nikamwambia sijamwona mzungu hata mmoja. Sasa kama hamna mzungu hata mmoja, na nimtafsirie nani? Tuangalie kuweka mtafsiri hapa kwa ajili ya nani? Na hata akija sitabadilisha niweke mtafsiri kwa ajili ya mtu mmoja. Wale wanaofanya Kiingereza ukiwauliza wanakuambia unajua kuna watu wanakuja hawajui Kiingereza. Sasa kama hawajui Kiingereza, mpeleke John. Mwambie John kuna mzungu pale yeye yuko ibadani hajui Kiswahili. Utakuwa unamueleza what is going on hapa. Kwa hiyo hapa ni muumini mmoja tu anaongea Kiswahili, John sasa yeye ndo anamtafsiria mmoja. Kwa nini sasa mzungu mmoja kanisa zima linatafsiriwa kwa ajili ya mzungu mmoja? Sisi wenyewe tukienda kwao hawatutafsirii hata kutupa mtu akutafsiria hivi. Hamna. Uelewe usielewe shauri lako, wao wanaendelea na ibada. Kwa nini sisi tukija hapa tutetemeke eti kama mzungu kameingia? Kwa hiyo tunabadilisha ratiba nzima, ibada leo tutahubiri na mtafsiri kwa sababu kuna kadada pale ka kizungu. Rahisisha ujumbe, achana na lugha za kigeni. Amen. Nitaishia hapo.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.